Wazee wanasema hivi, hakuna mtu ambaye anaweza kuchechemea vizuri kama wewe ambaye unajua maumivu ya kidonda chako. Ikiwa ni kidonda cha mguu au wapi, namna unavyotembea unachechemea kutokana na maumivu ulio nayo wewe mwenyewe. Sasa watu wanaweza kukuhukumu kwamba unajifanya na nini, tuache hiyo kitu. Watu huwa wanajua maumivu wao wenyewe. Huwezi kumsaidia kuchechemea vizuri kama anavyochechemea yeye mwenyewe ambaye ana kidonda chake. Lakini pia kuna wale ambao wakiumwa wakiwa na kidonda wanachechemea kwa maigizo. Yaani kuna wale ambao unakuta anaumwa lakini sio kama ni anaumwa kivile, unaamua kutumia ugonjwa wako kuwatesa wenzako. Yaani unajifanya hadi kama ni mafua tu kidogo tu, yani unakohoa oh, kama vile pua ndio inataka kudondoka sasa hivi, yani unasijui nini oh, kama vile unakata roho sasa hivi. Hebu jamani, msitumie ugonjwa kuumiza wenzenu. Uvumilie pia pamoja na wenzako. Onyesha pia unajali. Wapo ambao wakijua unawajali, yani wanajilegeza. Basi ndugu zangu, nawatakia siku njema, Mungu awabariki sana. Tuwaombee wenye maumivu, tuwaombee wagonjwa, lakini ikiwa ni mgonjwa pia, kama unaona hali inakuwa nzuri, onyesha pia kwamba inakuwa nzuri. Sio ukalala tu watu wanakutesekea, kumbe unawasanifu.